إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Islam, naihusia nafsi yangu na kuhusia katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yale aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake, na pia vile vile kukomeka kutokamana yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake, na huku ndiko kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na baadhi ya wanachuoni wasema kuwa taqwa Allah azza wa jalla an taj'ala bainaka wa baina adhabi Allahi azza wa jalla wiqaya, kuwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala maana yake halisi ni kujalia na kuweka kinga baina yako wewe na baina ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia vile vile kukomeka kutokamana yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Abu al-Atahiya rahimahullah asema watuqal mar'i lahu waqiyatun mithla ma waqiyati al-aini al-jufunu, asema ucha Mungu wa mtu kwake yeye ni kinga kama ilivyokuwa kuwa kinga ya jicho ni kope. Kwa hivyo ndugu Islam, huu ndo ucha Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, jikingeni na moto walau kwa kutoa ubavu wa tende. Kwa hivyo huku ndo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah yasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wenye kufaulu, watajishindia pepo zake Allah Subhanahu wa Ta'ala nzuri nzuri. Baada usia huu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu Islam, khutba yetu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa khutba iliyotangulia katika uwajibu wa elimu na manufaa yake na ubaya wa ujinga na madhara yake. Ndugu Islam, Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah katika maneno yake akiongelea elimu na manufaa yake mengi na matunda yake mazuri, asema al-ilmu ma'lumun lada al-jami'i fadlu, kuwa elimu hii fadhila zake zatambulika mbele ya watu wote. Sidhani kama kuna mtu ambaye kwamba hatambui uzuri wa elimu na pia vile vile kutambua ubaya wa ujinga. Asema al-ilmu ma'lumun lada al-jami'i fadlu. Kadhalika pia vile vile asema wa anna ashrafa shay'in yatlubuhu at-talibun wa yas'a fi tahsilihi ar-raghibun huwa al-ilmu shar'iyyu, na hakika kitu kitukufu ambacho kwamba wenye kukitafuta wanakitafuta na wenye kukikimbilia wanakimbilia, basi ni elimu. Ina maana kama kuna kitu kizuri ambacho kwamba hutafutwa na wenye kukitafuta na kukikimbilia wenye kukikimbilia, basi ni elimu. Kwa hivyo elimu matunda yake na manufaa yake yatambulika mbele ya kila mmoja katika Uislamu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Asema kafa bil ilmi sharafan an yadda'iyahu man la yuhsinu wa yafraha idha nusiba ilayhi wa kafa bil jahli dhamman an yatabarra'a minhu man huwa fihi. Asema kafa bil ilmi sharafan, yatosheleza kuonesha utukufu wa elimu, kuwa elimu ni kitu kitukufu na ni kitu bora. An yadda'iyahu man la yuhsinu, ina maana mpaka wajinga wale wasiokuwa na elimu wadai kuwa wana elimu. Hii yaonesha uzuri wa elimu. Ina maana uzuri wa elimu mpaka wale ambao kwamba hawana elimu wadai elimu. Wayafraha idha nusiba ilayhi, na mtu hufurahi anaponasibishwa katika elimu, ikasemekana kuwa fulani ni mwanachuoni hata kama hana elimu, adai elimu, na pia vile vile kufurahi anaponasibishwa na jambo la elimu. Kadhalika akasema wakafa biljahli dhamman, na pia vile vile ya kutosheleza wewe kuonesha kuwa ujinga ni kitu kibaya na kuwa ujinga umesemwa vibaya na ujinga hauna khairi ndani yake. An yatabarra minhu man huwa fihi, kujiweka mbali na ujinga yule ambaye kwamba ni mjinga. Ina maana mtu mjinga ukimwambia wewe ni mjinga akataa, lakini ukimwambia kuwa wewe ni mwanachuoni na una elimu yuwafurahi. Hii yaonesha utukufu wa elimu na manufaa yake, na pia vile vile yaonesha ubaya wa ujinga na madhara yake. Sheikh Abdurrahman bin Nasir As-Sa'di rahimahullah asema yakfika bil ilmi fadlan anna sahibahu bil izzi nala al-ula wal khaira yantadhiru, yakfika bil jahli dhamman anna sahibahu yanfihi an nafsihi wal ilma yabtakiru. Yakfika bil ilmi fadlan anna sahibahu bil izzi nala al-ula wal khaira yantadhiru, ya kutosheleza wewe kuonesha fadhila na utukufu wa elimu, kuwa wale wenye elimu wanapata utukufu fi dunia wal akhirah, na Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua daraja nyingi hapa duniani na kesho akhirah, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua waumini daraja, lakini wale wenye elimu Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua daraja nyingi zaidi. Kadhalika akasema yakfika biljahli dhamman anna sahibahu yanfihi an nafsihi wal ilma yabtakiru, na yatosheleza kuonesha ubaya wa ujinga na uovu wake, kuwa yule mjinga au kataa ujinga katika nafsi yake, ukimwambia wewe ni mjinga akasirika na yuakataa, lakini kinyume chake adai elimu na apenda kunasibishwa na kujaliwa kuwa ni miongoni mwa wale wenye elimu na hana elimu. Hii ya kuonesha wewe ubaya wa ujinga na uzuri wa elimu. Wa anna ashrafa shay'in yatlubuhu at-talibun wa yas'a fi tahsilihi ar-raghibun huwa al-ilmu shar'i. Ina maana kama kuna kitu kibora ambacho kwamba utafutwa na wenye kukitafuta na kukimbiliwa na wale wenye kukimbilia, basi ni elimu. Al-Hakami rahimahullah asema al-ilmu ghayatuhu al-quswa wa rutbatuhu al-alya fas'au ilayhi ya ulil himami. Al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami. Kuwa elimu cheo chake ni cheo cha juu na malengo yake ni malengo ya juu na daraja zake ni daraja za juu. Hakuna jambo ambalo kwamba uweza kulifananisha na elimu katika uzuri na katika ubora. Kadhalika akasema al-ilmu ashrafu matlubin wa talibuhu lillahi akramu man yamshi ala qadami, kuwa elimu ni katika vile vibora ambavyo kwamba vyatafutwa na yule mwenye kuitafuta elimu basi ni mbora katika wale wenye kutembea katika ardhi hii kwa ajili ya kutafuta, wenye kutafuta elimu. Ya kutosheleza wewe kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, kuwa yeyote ambaye kwamba atashika barabara na kushika njia kwa malengo ya kutafuta elimu, kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo yake huyu sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamfanyia sahali njia yake ya kuelekea peponi. Hii ndio elimu na utukufu wake. Ndugu Islam, Ibn Baz rahimahullah aendelea kusema akielezea elimu ni makusudio gani ambayo kwamba ukusudiwa tunapohimizana katika jambo la ilmu. Asema huwa al-ilmu billahi wa biasma'ihi wa sifatihi wal ilmu bihaqqihi ala ibadihi Wa bima shara'ahu lahum subhanahu wa ta'ala. Elimu ambayo kwamba tuiongelea na kuizungumzia ni mja na Muislamu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kumtambua kwa majina yake na kwa sifa zake, na pia vile vile kuzitambua haki za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, na pia kuitambua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ilmu shar'i, elimu ya kisheria ni wewe kuketi chini na kujifunza na kusoma, ukajifunza ukamtambua Allah kwa sifa zake na majina yake mazuri na matukufu na vitendo vyake na haki zake juu ya waja wake, na pia vile vile kutambua yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewajibishia waja wake katika sheria yake. Hii ndio elimu ambayo kwamba tuikusudia na ndio elimu ambayo kwamba tuihimizana kuitafuta. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Islam, hii dini yetu ya Kiislamu ni dini ya elimu, ni dini ambayo kwamba imemuhimiza kila mmoja katika wafuasi wake na kumuhimiza katika jambo la elimu, na pia vile vile Uislamu umemnyanyua mwenye elimu na ukakinyanyua cheo chake kama tulivyoelezea katika khutba yetu ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake akiamrisha katika jambo la elimu, amwamrisha mtume pamoja na umma wake, amwambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah, kuwa jambo la kwanza tambua na ujue, soma na ujifunze, na ujue kuwa hapana mola mwenye kupasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na elimu kabla ya qaul na amal, kama alivyosema al-Imam al-Bukhari rahimahullah, fabadaa bil ilmi qabla al-qawl wal amal. Allah ameanza kumwamrisha mtume elimu kabla ya kuongea na kutenda. Hii ina maana kuwa Muislamu hafai kuongea na kutenda pasipo na elimu. Jambo la kwanza, kabla hajaongea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kabla hajafanya chochote katika ibada ni ajifunze. Maana anapoongea ama akatenda pasipo na elimu ataharibu kuliko kutengeneza, na uharibifu wake na ufisadi wake itakuwa ni mkubwa kuliko manufaa. Al-Imam Umar ibn Abdul Aziz Al-Khalifa Ar-Rashid rahimahullah asema, man abada Allah bighairi ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslihu, yeyote ambaye kwamba atamwabudu Allah pasipo na elimu, basi uharibifu wake itakuwa ni mwingi kuliko manufaa yake, uharibifu wake itakuwa ni mkubwa kuliko kutengeneza kwake. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba atasema katika dini pasipo na elimu ama atatekeleza chochote katika ibada pasipo na elimu, basi bila shaka ataharibu kuliko kutengeneza. Haiwezekani wapatia na wafanya sawa na ukiongea wazungumza sawa sawa katika dini pasipo na kujifunza, bila shaka waharibu, ndugu Muislamu. Kwa hivyo jambo la kwanza, jifunze kabla hujaongea wala haujatenda. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah akielezea hii athar ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah asema, wa hadha dhahirun, haya maneno na hii athari ipo wazi kuwa yule ambaye kwamba atafanya pasipo na elimu uharibifu wake utakuwa ni mwingi pasipo na kupatia, atakosea sana na ataharibu sana kuliko kutengeneza. Asema wa hadha dhahirun fa innal amala wal qasda idha lam yakun biilmin kana jahlan wa dalalan wa ittiba'an lilhawa. Asema haya maneno yapo wazi. Fa innal amala, hakika tendo lolote ambalo kwamba litafanywa, wal qasda, na makusudio, idha lam yakun biilmi, viwili hivi visiposimama juu ya elimu, mtu akafanya pasipo na elimu, asema kana jahlan, inakuwa ni ujinga, kadhalika wa dalalan, na upotofu, watibaan lilhawa, na kufata matamanio. Mwenye kufanya amal pasipo na elimu, tambua kuwa wafanya ujinga na upotofu na ni kufata matamanio. Kabla hujafanya chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jifunze, usifanye pasipo na ilmu. Man abada Allah bighairi ilmin kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, yeyote atakayemwabudu Allah pasipo na ilmu ataharibu sana kuliko kutengeneza.
Kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Miftah Dari Saada asema fakullu amalin lam yakun khalfa al-ilmi muqtadiyan bihi fahuwa ghayru nafi'in li sahibihi bal madarratun alayhi. Fakullu amalin, tendo lolote ambalo kwamba litafanywa katika dini, katika matendo, lam yakun khalfa al-ilmi, tendo kama lile halitokuwa nyuma ya elimu, ina maana elimu ikatangulizwa na ile amali ikawa nyuma. Muqtadiyan bihi, na tendo kama lile lisiifate elimu, ina maana amal kama ile isipojengwa juu ya ilmu, fahuwa ghairu nafi'in li sahibihi, basi amal kama ile itakuwa si yenye manufaa kwa mwenyewe yule mwenye kuifanya, bal madarratun alayhi, bali huende ikawa ni madhara juu yake. Kwa hivyo ewe mwenye kufanya amal pasipo na ilmu, ewe mwenye kuongea na kutenda katika dini ya Allah pasipo na elimu, basi tambua kuwa waharibu kuliko kutengeneza, utajidhuru kuliko kujinufaisha, kama ulivyofanya manaswara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwasema vibaya manaswara wa Kristo. Kwa ajili gani? Walikuwa wakifanya matendo pasipo na elimu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaita ad-dallun, kuwa ni watu waliopotea. Ndio maana Allah ametuwekea katika kila rakaa, katika kila swala, tumuomba yeye atuepushe na Mayahudi na manaswara, maana hawa manaswara walifanya matendo mengi wakajichokesha pasipo na elimu, ikawa ni sababu ya kupotea. Weza kudhania kuwa wafanya amal wajikurubisha kwa Allah, kumbe inakuwa ni sababu yako wewe kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili gani? Waifanya amal kama ile pasipo na elimu. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Asema mshairi, rubba amilatin fi ad-din jahidatin tabghi al-huda wa 'alayha al-wizru qad humila tarjul jinana wa fi an-nirani khalidatun man laysa muttabi'an fi juhdihi khudhila. Manaswara hao, manaswara wanafanya amal wa Kristo pasipo na elimu, badala ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wanajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga waliokuwa nao. Kwa hivyo ndugu Muislamu, unapofanya amal pasipo na elimu, itakuwa mfano wako ni kama vile manaswara ambao kwamba wajitahidi kufanya ibada na kufanya matendo mema pasipo na elimu, ikawa wanaharibu kuliko kutengeneza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kutafuta elimu. Kadhalika pia vile vile tujiepusheni na ujinga. Ujinga ni madhara, ujinga ni gonjwa baya ambalo kwamba laangamiza na kuua, kama alivyosema Ibn Qayyim rahimahullah, aljahlu daun qatilun wa shifauhu amrani fi tarkibi muttafiqani, nassun min alqur'ani wa min sunnatin wa tabibu dhaka alalimu rabbani. Kuwa ujinga ni gonjwa ambalo kwamba lenye madhara na lenye kuangamiza na kuua, na ponyo la ujinga ni Qur'ani na Sunna, kuketi chini kufunzwa kitabu cha Allah na pia vile vile kufunzwa maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakadha ndio kupata elimu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kutafuta elimu. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ya elimu, sio dini ya ujinga. Allah ametuamrisha kutafuta elimu, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akatuonya na kututahadharisha kutokamana na ujinga. Kwa hivyo ni wajibu juu ya kila mmoja katika Uislamu kujitahidi kutafuta elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema talabul ilm faridatun ala kulli muslim, utafutaji wa elimu ni jambo la lazima na ni jambo la wajibu juu ya kila Muislamu. Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike lazima atafute elimu. Usikubali kuwa mjinga, usikubali kuwa mvivu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Changamka katika jambo la elimu, tafuta elimu na ujiepushe na ujinga. Ndugu Islam, siku ya leo ni siku adhim, yaum aljumua. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna min afdali ayyamikum yaum aljumua, hakika katika siku zenu bora ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Waislamu wafaa kuitukuza siku ya Ijumaa, na katika kuitukuza siku hii ya Ijumaa ni Muislamu kuwahi mapema msikitini baada ya kuoga na kujipamba na kupendeza na kuvaa vizuri, akawahi mapema katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile yapendekezwa katika siku hii ya leo ya Ijumaa kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa akthiru alayya fihi min as-salah fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Inapofika siku ya Ijumaa kithirisheni kuniswalia, maana mkiniswalia swala zenu zadhihirishwa kwangu mimi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa man salla alayya wahida sallallahu alayhi bihi Au biha ashara, atakayeniswalia swala moja Allah anamswalia 10 mfano wake. Kwa hivyo tukithirisheni kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wallahu.